Usafiri wa mabasi bana hapa nchini kwetu.
Mhm.
Sasa unaambiwa mabasi hapa nchini yalianza miaka 1950 mpaka miaka 1970 pale kuna ndio kipindi ambacho ilianza kwa hali ya juu zaidi, na sijui kama Suli anaweza akatusaidia hapo.
Okay.
Sasa hiyo picha hapo ni basi la abiria la East African Railway and Harbours, maarufu kama mabasi ya railway, ikishuka mlima maarufu wa Kitonga mkoani Iringa ikitokea Mbeya kuelekea Dar es Salaam miaka hiyo.
Wow.
Sasa unaambia huduma hizi za usafiri zilianza rasmi mwanzoni mwa miaka 1950 katika Tanganyika, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kusogeza huduma za usafiri kwa wananchi waliokuwa wanaishi maeneo yasiyofikiwa moja kwa moja na treni. Mabasi haya yalijulikana kama East African Railway and Harbour Road Service na yalikuwa yakisafirisha abiria kati ya miji mikubwa na vituo vya reli vikiunganisha miji kama Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Singida, Arusha, Moshi, Mbeya, Tukuyu, Kyela, Mtwara na Masasi.
Okay.
Kigoma na treni zilikuwa inafika eh?
Yeah.
Ndio maana ijaanzia huko haraka haraka. Mabasi yalikuwa na rangi ya maziwa na mraba wa kahawia na yalihesabika kwa usahihi kwa ratiba na huduma bora. Huduma hizi mfumo wa usafiri uliopangwa kitaifa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, kutokana na kuvunjika kwa jumuiya hiyo mwaka 1977, huduma hizo zilikoma na majukumu yalirithiwa na mashirika ya kitaifa kama UDA nchini Tanzania na mabasi ya East African Railway and Harbour Road Service yanakumbukwa hadi leo kwa ubora wake. Mwana ubora eh?
Yeah.
Miaka hiyo 1950
Mm.
Yes.
Zamani hizo.
mpaka 1970 na kitu pale.
Sawa.
Hapo ndo mlima Kitonga.
Kitonga.
Tonga.
Hatari kweli kweli.
Sawa, tunaondoka.